Kwenye Biblia huoni girlfriend, huoni boyfriend, huoni.
Boyfriend.
Kwenye Biblia unaona mke, mume,
Mm.
Mm.
period.
Yeah.
Kwa hiyo kama nimeamua kuwa guided na neno la Mungu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninapowaza mahusiano direct nawaza mme.
Okay.
Ninapowaza mahusiano direct nawaza mke.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo lazima nitafuata vigezo na masharti vya kumpata mume, vya kumpata mke.
Okay.
Ndio jinsi ambavyo Biblia sisi imetutengenezea zile mechanisms za kutembea nazo.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona most of young people wanachanganya mfumo wa duniani na wa neno.
Mm.
Wanataka kuvichanganya pamoja. Na ndio maana hata maswali mengi ukiona watu wanavyoyajibu unaona kabisa hapa kiboko.
Mm. Eh. Mm.
Chali.
Katika mfumo huu mwingine.
Mm. Mm.
Yes, kwa sababu unakuta mtu amekamatwa sana kwenye mfumo huu wa pili.
Yeah.
Na kwa nini Biblia ikasema msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao?
Mm.
Hizo nia wamezitoa mataifa na kina nani? Wale ambao wao dira yao ni ile nyingine, sisi tunayo ya kwetu. Ya kwetu inasema nini?
Mm.
For instance, kwa nini tuombee? Labda tu tuseme kwa nini tuombee. Sasa here comes the point.
Yeah. Yes.
Kwa sababu kama dira yako ni neno, Biblia inasemaje? Nyumba na mali mtu anapewa na nani?
Na
Na baba yake.
Baba yake.
baba yake,
Lakini mke,
Na Mungu.
hupewa na Mungu.
tunaanzia hapo.
Mm.
Kama dira yako ni neno, mke wako anatoka kwa Mungu.
Mm.
Kama dira yako ni neno, mume wako anatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yeye ndo anayemjua yuko wapi, anafanya nini na kwa nini yeye.
Mm. Okay.